Ona watakatifu, twapaza sauti lugha zetu nzuri, maneno ya kiroho. Twamkaribia Bwana kwa vinywa vyetu, twamuheshimu kwa midomo yetu, lakini mioyo yetu imefarakana naye Bwana. Mawazo yetu yamejawa na kiburi, majivuno kanisani, kila mtu amebaki akitenda mambo yasiyofaa. Bwana, shusha Roho wako atufundishe kuyatenda yaliyo mapenzi yako, tusitende kazi kwa akili zetu. Mawazo yetu yamejawa na kiburi, majivuno kanisani, kila mtu amebaki akitenda mambo yasiyofaa. Bwana, shusha Roho wako atufundishe kuyatenda yaliyo mapenzi yako, tusitende kazi kwa akili zetu. Tumwabudu Mungu wetu kwa kicho, heshima na unyenyekevu. Tabia, mienendo na matendo yetu vimtangaze yeye. Tuondoe ganzi ndani ya mioyo yetu, tujishushe kwake kikamilifu, tupate kukubalika mbele zake Bwana Mungu wetu. Tumwabudu Mungu wetu kwa kicho, heshima na unyenyekevu. Tabia, mienendo na matendo yetu vimtangaze yeye. Tuondoe ganzi ndani ya mioyo yetu, tujishushe kwake kikamilifu, tupate kukubalika mbele zake Bwana Mungu wetu. Mawazo yetu yamejawa na kiburi, majivuno kanisani, kila mtu amebaki akitenda mambo yasiyofaa. Bwana, shusha Roho wako atufundishe kuyatenda yaliyo mapenzi yako, tusitende kazi kwa akili zetu. Mawazo yetu yamejawa na kiburi, majivuno kanisani, kila mtu amebaki akitenda mambo yasiyofaa. Bwana, shusha Roho wako atufundishe kuyatenda yaliyo mapenzi yako, tusitende kazi kwa akili zetu. Mawazo yetu yamejawa na kiburi, majivuno kanisani, kila mtu amebaki akitenda mambo yasiyofaa. Bwana, shusha Roho wako atufundishe kuyatenda yaliyo mapenzi yako, tusitende kazi kwa akili zetu.
Hello. Haleluya. Nitoe maelekezo haya kwa wale ambao waliahidi juu ya yule mhitaji. Kila aliyeahidi mwezi wa 8 tuwe tumekamilisha ahadi zetu. Kila aliyeahidi.